Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahmadullah taala wa usalli wa usallimu ala rasulihi lkarim wa baad. Wapenzi watukufu, na waleteeni kipindi cha lugha, jifunze Kiarabu katika Kiswahili na jifunze katika Kiingereza. Tutasoma Kiarabu, Kiswahili na Kiingereza. Kipindi hiki kinaletwa kwenu hasa lengo tujifunze Kiarabu. Wapo Waswahili wanataka kujua Kiarabu na wapo watu wanaongea English, labda kama ndugu zetu wazungu wanataka kujua pia Kiarabu au Kiswahili. Watapitia katika lugha tatu hizi kujua mojawapo ambayo mtu anahitaji. Na tuna sababu nyingi kukifundisha hiki Kiarabu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema taallamu al-arabiyata wa'allimuha an-nasa, jifundisheni lugha ya Kiarabu na wafundisheni watu. Na hapa ndio mimi napata sababu kubwa ya kuwasomesheni nyie free of charge. Nasema Mtume anatuambia wa'allimuha an-nasa, na wafundisheni watu. Kwa hivyo tunajifunza lugha ya Kiarabu. Kwa nini? Mtume anatoa sababu mbele, fa innaha lisanullah, hakika hiyo Kiarabu ni lugha ya Mwenyezi Mungu. Fa innaha lisanullahi yaumal qiyama, achosimama kuzungumzwa sehemu siku ya Kiyama, kitazungumzwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ndio lugha mama, twaweza kusema, na huko tena lugha zingine hazitakuwepo. Mzungu ataongea Kiarabu, Muhindi ataongea Kiarabu, Mchina ataongea Kiarabu, Mswahili ataongea Kiarabu. Kwa hivyo tuna sababu ya kuongea Kiarabu. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, tumeandaa ubao wetu hapa katika lugha hizo tulizozitaja tatu. Tuna upande wa Kiarabu, halafu tuna upande wa Kiswahili, lakini vile vile tuna upande wa English au Kiingereza. Tumechanganya tu kwa sababu hatujakaa moja kwa moja katika utaratibu, tunaeleza tu. Tumejaribu kufanya hii ni miqaddimati, utangulizi. Ukitaka kujifunza lugha yoyote, kuna vitu lazima uvijue, na hii ndio lugha. Leo lugha imepotea. Imepotea kwa sababu watu wanaongea lugha bila kuisoma lugha. Na tunapozungumza lugha kusoma, hii ndiyo lugha, hii ndiyo lugha. Ukizungumzia kwenye Kiarabu ujue ismu, ujue fi'lu, ujue harfu. Hiki ndio kitu muhimu, wote inabidi tujifunze hiki, alafu ndo tuingie ndani yake kule tuweze kuzungumza. Lakini leo si tunaanza kuzungumza kabla hatujajua taratibu na kanuni za misingi ya lugha. Hata ukija kwenye Kiswahili lazima ujue maneno, sentensi, tungo inakuwaje, kuanzia nomino, vitenzi, viwakilishi, vivumishi mpaka mwisho. Na huku vile vile kwenye English lazima ujue name au names, noun au nouns na pronouns zake, verbs, adverbs, preposition, conjunctions, adjectives na vitu vingine. Unapoongea neno au sentence, basi unajua hapa nimetia kielezi. Kielezi cha vipi? Cha mahali. Kama ni sifa, ujue nimetia sifa. Tulitakiwa tuwe, lakini watu wengi leo lugha hatuzijui kwa sababu hatuna misingi ya lugha. Mtu anaongea lugha ya haraka haraka. Mfano anakuuliza, how you man? I'm cool cash man. I'm fair like you. Kaongea nini? Huwezi kukielewa. Mswahili anaweza kwambia mwana vipi, shwanga, mzuka, si maneno. Anaweza kumwambia hata babake mzazi mdingi, anamwita hivi, si katika jina, ni maneno ya kihuni, ni maneno ya kuvunja vunja lugha, na ndivyo lugha inapotoweka. Lakini tukiingia katika misingi ya lugha hapa tulipoandaa, lazima mtu akiongea ajue kwanza kuna nafasi ya jina katika sentensi yake, lakini anaweza akawa ima mwanzo au katikati katika sentensi yake akaanza na kitendo, kuna nafasi ya kitendo, lakini humo humo ndani ya sentensi yake kukawa kuna herufi. Na ndivyo ilivyo hadi kwenye Kiswahili, ima utaanza nomino jina au kitenzi iko hapo, vitenzi.
Au utaweka kiwakilishi cha jina, kiwakilishi utaweka. Katika lugha ya Kiingereza nayo hivyo hivyo, ima utaanza na name au nouns, au utaanza na verbs, au utatumia kiwakilishi cha jina ambao ni pronouns. Kwa hivyo ukija kwenye majina asmau, asmau inatokana kwanza na ismu, jina ikiwa moja, wingi asmau. Kama hutakuta jina, kitakuwa kiwakilishi cha jina, tunaita dhamiru. Katika lugha ya Kiswahili tunasema kuna nomino, yaani jina na kiwakilishi chake, viwakilishi vya majina. Na ukija katika lugha ya Kiingereza tunasema kuna name au names au nouns ambayo kinawakilishiwa na pronouns. Mtu asikose kujua haya. Kwa mfano katika lugha ya Kiarabu kuna ismu, alamatu, alama za kujua hili ni jina, inabidi tusome iko kitu. Tuje katika majina, kuna kitu ismul mausul, ujue. Kuna upande wa mufrad, ujue kuwa mufrad yani ni umoja, upate kulijua hilo. Kwa hiyo majina hayo ya mausuli ya kuunganishia yako kwenye umoja, yako kwenye uwili, yako kwenye wingi. Lakini kuna ismul ishara, majina ya ishara, majina ya ishara ambayo kuna ya karibu nayo yapo kwenye wingi na yapo kwenye umoja, na kuna ya mbali yapo kwenye wingi na yapo kwenye umoja. Lakini kuna ismu yansarifu na la yansarifu. Kwa hiyo na huku vile vile utakuta kuna majina ya wingi na ya umoja, na kuna majina ya wingi yasiyohesabika. Kuna vitu visivyohesabika, uncountable things, vitu ambavyo haviwezi kuhesabika, huwezi kuhesabu, kama vile maji yakiwa mengi. Kwa Kiswahili huwezi kusema mimaji au mamaji, ijapokuwa leo tuna lugha za ajabu ajabu. Mtu utamsikia kaja mbaba mmoja hivi, mkaka mmoja. Hakuna mama wala mbaba wala mkaka, baba baba, mama mama, kaka kaka, lakini tunaharibu lugha. Kwa hivyo tukienda kwenye Kiingereza nayo hivyo hivyo utakuta kuna names na pronoun au nouns na kuna pronouns yake. Kwa hivyo lugha ukishajua misingi kama hii angalau ya jina, ukiingia katika vitendo nayo hivyo hivyo ukijua alama za vitendo na ile definition yake na aina za vitendo, kama hapa tuna madhi, mudhari, mustakbal, hizi zipo katika nyakati. Lakini humo ukiingia unaweza kukutana na fi'lu mu'tad au munsarif au jamid, fi'lu jamid, fi'lu lazim, mu'tal na zingine zote zinazoendelea. Lakini mwisho wa sentence yako, tungo yako, utakutana na kitu kinaitwa al-hurf, herufi kama hizi, nazo zina matumizi yake. Inshallah kipindi chetu kikiwa cha kuendelea tutakuja kuyaona hayo mbele ya safari inshallah. Ile tunasema baada ya kushajua kitendo, wakati, jina, kitendo, jina, herufi, na hapa tumeziona. Kwa hivyo pia mtu akijifunza Kiarabu anatakiwa, au Kiswahili au Kiingereza, ajue vile vile wakati, ajue wakati ambazo hizo ni mara nyingi zinakuwa ni tense. Kwa hiyo kuna wakati uliopita na kuna uliopo na kuna wakati ujao. Huo lazima katika maongezi yako yatakuwa katika moja ya hali hizi tatu. Namo humu ima utazungumzia watu ambao uko nao unasemesha hapa, utazungumzia vile vile ambaye unayemzungumzia au utajizungumza mwenyewe katika hali hizi zote. Kwa hiyo kuna nafasi tatu nazo vile vile. Kuna yule tunasema speaker, msemaji, alafu kuna yule ambaye tunasema mzungumziwa, mzungumzishwa, hiyo ni second person, huyo second person huyo. Alafu kuna third person, alafu kuna umoja wao na wingi katika hali ya kuwa singular na plural. Kwa hiyo kuna wakati moja, Kuna sehemu ya pili hizo. Kwa hiyo ukiongea Kiingereza ujue kuna wakati ambao tunasema hapa wakati uliopita utaitwa past, wakati kuwepo unaitwa kwa lugha ya Kiingereza continuous, wakati ujao unaitwa future. Hizo haya hapa yote yanaingia humu, yanashirikiana, lakini vile vile haya yana singular na plural humu mote, ambazo ni hizi tumekwisha kueleza. Kwa hiyo hiyo ndio lugha ya Kiingereza na ndio lugha ya Kiswahili na ndio lugha ya Kiarabu. Katika Kiarabu wakati uliopita unaitwa madhin, tumeuona pale katika uandalizi wetu ambayo ndio hii hapa madhin. Uliokuwepo unaitwa mudhari, huu wakati uliopo, na ujao unaitwa huu unaitwa mustakbal. Kwa hivyo leo sisi tutaingia moja kwa moja kuchukua pronouns, viwakilishi vya jina. Kwa haraka haraka tunasema kwa lugha ya Kiarabu ni dhamir, kwa lugha ya Kiingereza ni pronouns, kwa lugha ya Kiswahili tunasema viwakilishi. Hii tutaonyesha namna ya kutumia katika kuongea, kumwongelesha mtu na kumzungumzia mtu. Tutaonyesha vile vile katika kumiliki chako au kummilikisha mtu au kumzungumzia mtu aliyomiliki, na tutaonyesha katika wakati uliopo, ujao na uliopita insha Allahu taala. Huu ni mukaddima, utangulizi wa ambayo syllabus tunaweza kusema tuliokuwa nao ndani yake, topics ndo hizo tutazichambua bimashiatillah. Kwa leo tunaishia hapa darasa letu la leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.